Niambie shoga yangu.
Safi mzima.
Ah, mimi niko poa, sijui wewe.
Siku hizi huonekani adimu.
Bwana nipo nao, umependeza mwenyewe, umechora nini?
Shoga, nitoka hapo kwenye kitchen party. Kwa kuna shughuli shughuli, si unajua mwezi Ramadhani unakaribia huko.
Uwe. Mambo ya ubwabwa.
Ah, mna bwabwa wapi? Utokei siku hizi huku kwetu.
Mbona anakuja sana, sema wewe mwenyewe uonekani.
Nakusubiri wewe, labda utatokea hapa, labda utatokea pale. Utokei.
Mimi mbona napita sana hapa, sema sometimes napita sikuoni.
Haya bwana, shughuli yangu nina shida.
Shida tena?
Shida imenifika hapa. Akutafuta kutafuta kote. Shida hapo. Unamjua Brown?
Brown.
Yule mkaka fulani mrefu mrefu hivi, beauty beauty la sio sana.
Ah, yule mkaka mrefu.
Yule yule.
Si mweupe mweupe fulani.
Huyo huyo.
Ehe, una shida gani na yule mkaka?
Shoga. Yaani yule kaka sasa hivi ndo wako moyo. Upo. Maana muda wote nikikaa nafikiria yeye. Nikikaa namwaza yeye. Lakini mtihani upo bado tu kumwambia.
We. Umempenda nini yule mkaka?
Ai. Shoga, mapenzi hayana macho. Mapenzi kikozi, kuyaficha huwezi. Kwa hiyo mwanzo hata akitembea, yani taabani. Nikimuona tu akipita roho inanipaa. Nisaidie shoga yangu.
Sema hiyo tatizo dogo. Mimi nitaongea naye.
Kweli?
Mimi sinaga kazi mbovu. Mimi nitaongea naye, wewe usijali.
Haya.
Siwasi.
Fanya hivyo basi, mimi nataka shemeji yako.
Au sio?
Shamuelewa.
Hamna shida, fresh. Basi poa, mida basi.
Haya poa. Tutaonana shoga yangu. Poa. Haya poa.
Oa, unajua ni muda sana umeniita hapa afu nashangaa uongee. Vipi, nini shida bwana?
Hamna shida.
Sasa mna shida vipi? Kwa sababu muda unazidi kutembea unajua. Sema nini shida mama?
Hamna, mimi nilikuita nilikuwa nasema hivi. Kuna kitu nitaka nikwambie.
Sasa nini? Sababu unaona unajizungusha, jizungusha, sema unaogopa nini sasa?
Ujue Brown, mimi mwenzio nakupenda sana. Sasa mbona unanicheka?
Unanipenda. Kwa hicho tu ndo kinakuzungusha zungusha uongee. Unanipenda
Ndio.
sana. Okay. Naweza nikasema fresh, haina shida. Kwangu umepita.
Kweli?
Sikutegemea. Sogea basi. Au ndo naogopa ogopa?
Ah, hamna.
Ila afu namba yako sinaga kabisa.
Andika.
Andika mwenyewe. Shinda kushika simu mpenzi wako.
Namba yangu ni 0692051014. Hii hapo same Queen.
Okay, kwa sababu naona pia mazingira sio rafiki sana mimi nawe kuzungumza muda mrefu. Nadhani baadaye nitakushtua then tukutane sehemu tuzungumze vizuri.
Kwa hiyo utanitoa out.
Lazima nikutoe. Sasa sipokutoa nitamtoa nani mpenzi wangu?
Poa basi ni bifu.
Utaiona inaishia na 15.
Ah, sawa.
Shoga yangu jana nilikuja sijakukuta, ulienda wapi?
Nakwambia we acha tu. Jana si nikatolewa out mwenzio. Mambo ya Brown hayo.
Wacha.
Nakwambia kanitoa out. Kanipeleka huko.
Tukazunguka jana, kanizungusha.
Wacha.
Yaani hatari. Mambo ya Brown hayo si unampata?
Namfahamu.
Yaani hatari nakwambia.
Eh?
Unaona hadi simu. Kanipa hii simu shoga yangu.
Wacha.
Sasa hivi mambo ya kujisnap tu.
Hongera.
Ni nzuri nakwambia. Sasa hapo bado sasa. Tulivyotoka hapo sasa. Tulivyoenda maeneo sajua. We mambo yake hatari. Kanidatisha yule, yani mimi mpaka sielewi yani.
Wacha.
Nakwambia we acha.
Hongera. Ndio unabidi usahau ujitulize.
Anajua.
Eh?
Wewe.
Hongera. Sasa shoga mtu achana na hiyo. Unaonaje kanipa namba ya shemeji yangu?
Namba tena ya nini tena?
Sasa mbona nashangaa tena?
Namba ya shemeji?
Sasa shemeji.
Ah, mazoea kwa bwanangu sitaki.
Shoga yangu niambie.
Bora hata nimekuona.
Ehe, vipi?
Fresh.
Mimi nasubiria hilo jibu lao.
Ile issue fresh.
We kakubaliki.
Nishakuunganisha kule yani.
Ehe.
Na namba yako nishampa.
Sasa mbona nipigii jamani?
Leo na haraka eh. Atakufuata nyumbani.
Yaani sielewi siku nitakapomuona Brown wangu mimi.
Yaani kama nawaona vile yani.
Nikumbatie hata kidogo jamani.
Naona kakuvuruga kinoma hivi.
Sana, sio kidogo shoga yangu.
Eh. Sema usijali. Yule atakufuata nyumbani.
Haya, sawa. Nasubiria tu siku nimuone. Maana hata sielewi si nitaanza mimi sijui ataanza. Maana na shauku.
Atakuja tu.
Yaani hata sielewi. Haya poa bwana.
Poa basi mida bana, mimi naenda hivi.
Haya poa.
Odi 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 odi.
Wow, karibu.
Asante.
Karibu.
Napita kule na kuita na upo busy.
Tuko hapa napunguza mawazo ndugu yangu.
Fresh lakini.
Fresh, karibu.
Asante. Shem vipi? Rafiki yako nimemkuta.
Shemeji?
Ya shemeji.
Unamaanisha nini?
Kwani Queen hajakwambia mimi na yeye tunatoka?
Mnatoka?
Ya sema hatuna muda sana.
Katoka.
Sasa toka vipi wakati tushapanga mimi na yeye tunatoka lakini. Ila sio mbaya. Kama akirudi mwambie basi anitafute kwenye namba yangu. Maana leo niko shajiandaa kwa ajili yangu mimi na yeye tuna safari sasa. Sasa natoka vipi tena? Mwambie atanipigia kwenye namba yangu basi shemeji.
Ah, nitamwambia.
Okay. Haina shida shemeji yangu. Shemeila.
Sawa, kuni ndo ninachokifanyia. Niambia akamwambia kama mimi nampenda. Anakuja ananiambia mimi shemeji, na maana yeye kaenda kutoka na yule kaka ambaye mimi ninayempenda. Yaani nategemea majibu mazuri. Nimemkaribisha kwa bashasha. Queen. Kweli rafiki ni mke afisi. Queen mimi leo hii naitwa shemeji. Mimi naitwa shemeji. Nitegemea radhizi ayo kwangu mimi. Kaenda kupindua, kaenda kugeuza. Kaa yeye. Okay. Sawa.
Nimefurahi hivi leo.
Umefurahi umeenjoy?
Sana.
Umeenjoy baby.
Sasa nilikuwa nasikia kwa nani leo? Kwa kweli.
Alikuwa anakuhadisia?
Sana. Yaani leo ndo nimeamini.
Asa mbona sijakupa full dose unajua? Nimekupa kidogo tu kama kukaribisha. Hilo sijali. Nataka baadaye hivi mambo yakawa vizuri nataka nikupeleke kwanza ukafanye shopping. Baada ya shopping kuna hela nataka kutumia baadaye pia kwa ajili ya kusuka au taki. Namba nikukiss basi. Asante pia mpenzi wangu kwa kweli. Upo tofauti nao sana unajua. Sana. Unajua wewe na Queen mna utofauti kidogo.
Down ndo nini unafanya? Eh? Wewe unafanyia hivi mimi kweli?
Wewe vipi wewe?
Vipi nini? Wewe koma tena, funga mdomo wako. Funga mdomo wako. Wewe.
Ukikutana umekaa na kula zao maisha usinyamaza, pita, sio muda wako.
Sio muda wangu leo.
Na hutakuwa tokea muda wako.
Eh.
Short. Hautakuwa tokea muda wako.
Wewe tena koma, usiniambie hivyo mimi.
Baby.
Wewe funga mdomo wako.
Wewe tulie, tulie.
Tena koma, sitaki mazoea na mume wangu wewe.
Wewe. Tena tulie.
Sasa unanitafuta si ndio? Kwa unijui mimi hivi kama nifanye mimi kweli?
Wewe vipi wewe?
Hivi wewe?
Wewe. Tuepushe bilisi.
Down.
Ndio unanijua bwana, hebu achana mimi wewe.
Down kweli wewe unifanyia hivyo mimi kweli down?
Vipi mama? Mbona umekuja kukaa huku peke yako? Tena nakuona haupo sawa.
Kama ilivyo kawaida.
Hamna kitu. Nakuona kabisa umekwazika. Kwa sababu sio kawaida yako.
Hamna kitu mama.
Hapana. Mbona kuona una huzuni? Kuna mtu amekukwaza?
Ni kweli mama. Yule rafiki yangu Queen unamjua? Yule anavaa vipensi pensi.
Namfahamu.
Sasa siku moja nilikutana naye rafiki yangu. Mimi kuna mkaka mmoja nampenda. Nikamwambia, rafiki yangu, naomba uende ukamwambie kama yule kaka mimi nampenda. Maana kila nikimuona, yani roho yangu inapasuka. Kila nikimuona mimi sina raha. Nenda kamwambie kama mimi nampenda. Akasema sawa. Sasa siku nyingine tukaja tukaonana. Akaniambia, je, mimi nishafanya mipango yote, yule kaka ukimuona na namba zako nishampa, kwa hiyo mambo yatakuwa yamekuwa mazuri. Nikamwambia sawa. Sasa leo sikuamini mama nilichokutana nacho. Yule kaka kaja kanikuta barazani. Nikamkaribisha vizuri kwa bashasha. Najua mambo tayari yashakuwa mazuri. Nafika pale ananiita mimi shemeji.
Shemeji tena.
Ananiita mimi shemeji. Na kashasema wamepanga leo jioni watoke na Queen. Yaani mama, siamini tena hata marafiki.
Umeamini leo eh? Kila siku nakwambia marafiki, achana na marafiki. Marafiki mkiwafisi. Unafikiri rafiki mwema? Haya, ona leo alichokufanyia. Umekiona eh? Umeamini leo eh? Hmm? Yaani yule rafiki yako kindaki ndaki leo kukufanyia hivi. Ndio maana kila siku nakwambia maisha sasa hivi magumu, yamekuwa magumu kama nini. Haya, bora sisi watoto wa zamani tulikuwa tunaona aibu kama nini. Hata nyinyi watoto wa kisasa, sijui sayansi na teknolojia sijui na nini, unaona aibu kwenda kumwambia mimi nakupenda. Zamani sawa, sasa hivi unaona aibu kumwambia mvulana unayempenda kabisa amekuingia moyoni, useme eti mimi naona aibu. Haya, kilichokutokea umekiona?
Mama, siwezi kumwambia.
Huwezi kumwambia. Basi kama huwezi kumwambia, aloweza kumwambia ndio huyo amemwambia, saa hizi anaye. Unalalamika nini? Eh? Ila mwambie hata mimi amenikwaza. Mwambie asikanyage hapa nyumbani kabisa, sitaki kumuona. Nikimuona hapa nyumbani nitachomfanya hawezi kusahau maishani mwake. Naomba ingia ndani
Mama,
ukafanye masuala mengine huko ya kupika sijui.
mimi kumwambia siwezi.
Kama huwezi basi ndio hivyo umekosa. Eti huwezi kumwambia mtu.